What would you want to be when you grow up?
Ungetaka kuwa nini utakapokuwa mkubwa?
Everybody had an answer.
Na kila mmoja alikuwa na jawabu.
I would like to be a pilot.
Ningetaka kuwa mwendeshaji wa ndege, ningetaka kuwa injinia, ningetaka kuwa wakili,
I would like to be an engineer. I would like to be a lawyer. But I sat there confused.
lakini mimi nikaketi nikichanganyikiwa.
I could be the first in the class,
Ningekuwa namba moja katika darasa,
but I did not know what I wanted.
lakini mimi sikuwa najua ninataka kuwa nini.
My grandfather used to tell me,
Guka yangu alikuwa ananiambia, wewe ni wakili wangu, lakini ndani mwangu hiyo sikuwa ndio mimi.
"You are my lawyer." But inside me, that was not it. It was not sparkling something inside of me.
Haikuwa inaakisha moto ndani yangu.
But I say today,
Lakini siku ya leo nasema,
from the first time I stood on this pulpit,
kutoka mara ya kwanza niliposimama kwa madhabahu haya, mimi nilijua kusudi langu.
I found my purpose. I found something that could keep me awake the whole night.
Nilipata jambo lingenifanya nikeshe usiku kucha.
And when I did that,
Na wakati nilifanya vile, nikapata kutosheleka.
I had fulfillment. My father has approved it. My dad.
Baba yangu amethibitisha.
Nowadays he calls me his pastor.
Siku hizi baba yangu huniita mchungaji wake.
And I know that is what God wants.
Na Mungu, najua hicho ndicho Mungu ananitakia.
And I'm saying, Lord, I am here.
Na mimi ninamwambia Mungu, nipo hapa.
I have wandered afar.
Nimetoroka mbali, nimepoteza miaka mingi sana.
I've wasted a lot of years. Because from the time I got born again,
Kwa sababu kutoka wakati nilipookoka,
God told me what he wanted.
Mungu alinijulisha nataka nini.
But I could not believe it.
Lakini mimi sikuweza kuamini
And I have wasted a lot of years.
na nimepoteza muda mrefu.
And I am here, Lord.
Lakini leo niko hapa.
I'm ready for you to use me.
Niko tayari ukanitumie.
Okay, we shall get into the Word of God.
Tutaingia katika neno la Mungu
And the heading of the word today.
na kichwa cha ujumbe siku ya leo.
I'm not telling you wrongly.
Na mimi siwaambii hivi kimakosa.
It is what was in my heart.
Hiyo ndiyo ilivyo moyoni mwangu.
What God wants for us today.
Kile Mungu anataka kwetu siku ya leo.
And without fear,
Na bila uoga wowote,
the Spirit is telling you,
Roho Mtakatifu anakuambia,
come back to your senses.
kuja, wacha mawazo yako ikurudie tena.
Come back to your senses.
Rudi katika mawazo yako kamili.
And what does it mean?
Na hiyo inamaanisha nini?
It means that you can be out of your senses.
Inaweza kumaanisha unaweza kupotokwa na akili zako.
And what do you call people who are out of their senses?
Na wale watu wamepotokwa na akili tu huwa tunawaita nini?
Wazimu.
Tunawaita wazimu.
Praise God.
Amen.
We shall read from the book of Luke
Na tutasoma kutoka kitabu cha Luka Mtakatifu mlango wa 15
15, 11 to 32.
mstari wa 11 mpaka wa 32.
But our main verse there is just the verse 17.
Lakini mstari ambao ni wa muhimu sana ni mstari wa 17.
It is the story of the prodigal son,
Hii ni hadithi ya yule mwana mpotevu ambako kila mmoja wetu anaijua.
which we all know. So you will know the story. So we will go back to verse 17.
Na kwa sababu najua mnaelewa hadithi ile, tutaenda kwa mstari wa 15 na 7. Amen.
Akaanza kuzirudi.
Kuzirudia.
Tusomee tu verse 17 venye inasema kwa Kiingereza.
And when he came to himself, he said, "How many hired servants of my father's have bread enough to spare and perish with hunger?"
Praise God. That is which verse, version?
Amen.
King James. When he came to himself. Praise God.
Yeah.
It means you can be you and be out of yourself. Praise God.
Hii verse inamaanisha unaweza wewe kuwa huko lakini akili zimekupotea.
You are not in yourself.
Wewe sio yule mwenye anafaa kuwa.
You just come back to yourself.
Ni kama wewe umetoka ndani yako, sasa umerudi ndani yako.
Praise God.
Amen.
Tusomee na NIV.
Yeah. Tusomee NIV.
Inasema, when he came to his senses, how many of my father hired servants have food to spare, and I'm here, I am starving to death.
Praise God. When he came to his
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 senses,
senses.
senses.
meaning he was out of his senses. Praise God.
Yeah.
Many times we read this story.
And many times we don't look at what made him to go back.
Lakini mara nyingi hatuangazii ni nini iliyemfanya arudi kwao nyumbani.
We look at a miracle,
Sisi hutazama muujiza,
but we don't know the process leading to that miracle.
lakini hatujui ile kazi ilitendeka kabla huo muujiza utendeke.
Coming to yourself takes a journey.
Kurudi katika akili zako ni safari.
Coming back to your senses takes a process.
Kurudiwa na akili zako inachukua mpangilio ama safari.
Praise God.
Amen.
I shall highlight on some people who are out of their senses.
Kuna watu kadhaa nitakutajia wenye walipotokwa na akili zao.
Look at the children of Israel worshiping a bull.
Hebu tazama wana wa Israeli wakati walipokuwa wanamwabudu ng'ombe.
After all the miracles,
Baada ya kuona miujiza,
after all the signs and wonders,
baada ya kuona matendo makuu ya Mungu, imagine wanafika mahali wanaanza kumwabudu ng'ombe.
they are here worshiping a bull. Are they in their right senses?
Hawa watu ukiulizwa wako katika akili kamili?
Man can be unruly.
Mwanadamu anaweza kutolishika vizuri.
Praise God.
Yeah.
Look at Solomon.
Hebu angalia Suleiman.
Given the wisdom that he was given by God,
Akiwa na ile hekima yote Mungu aliyomjalia,
was it normal to have 1,000 wives?
ilikuwa ni akili kamili huyo mtu kukuwa na wanawake 1000.
He was out of his senses.
Akili zilikuwa zimempotoka.
Let us look at Samson, a child born out of a sign,
Hebu tutazame Samson, mtoto ambaye alizaliwa baada ya kutangazwa atazaliwa.
brought up to deliver a nation,
Akazaliwa kwa kusudi ya kukomboa wana wa Israeli,
going about unruly,
na anaenda tu na kujitawala.
out of his senses,
Hayuko katika akili zake kamili.
into the enemy's territory,
Ameingia mpaka kambi ya maadui zake.
losing his destiny.
Akapoteza hatima yake.
David went out of his senses,
Daudi kuna wakati alipotokwa na akili,
killed a friend to take a wife,
akaua rafiki yake ili achukue mke wake.
a man who we know knew God,
Na huyu ni mwanadamu mwenye tulijua alikuwa rafiki wa Mungu.
did something unthinkable.
Akafanya jambo ungefikiria.
But the good thing about David,
Lakini kitu kizuri kuhusu Daudi,
he came back to his senses.
alirudiwa na mawazo yake.
He came back to himself.
Akarudi akawa yeye aliyekuwa.
I was listening to some teachings about a human being.
Kuna wakati nilikuwa nasikiza mafundisho kuhusu mwanadamu.
I mentioned it when we were at the crusade there.
Na wakati tulitengeneza crusade pale nilitaja hilo jambo.
I wanted to understand me.
Mimi nilikuwa nataka kujielewa.
How does it work?
Kwani mambo hufanya kazi aje?
And then I knew there is a spirit man,
Na nikajua kuna roho ambayo ni mwanadamu, na kuna nafsi, na kuna mwili.
there is the soul, and there is the body. And how God made us,
Na vile Mungu ametutengeneza,
He wanted His Holy Spirit to communicate to our spirit,
alikuwa anataka roho wake awasiliane na roho yetu,
and then our spirit could communicate to our soul.
alafu roho zetu ziwasiliane na nafsi zetu,
And then our soul communicates to our body.
alafu nafsi zetu, na nafsi ni akili, ziwasiliane na miili yetu.
But it comes a time when the soul departs from the spirit.
Lakini kuna wakati akili ilipoteanwa na roho,
And there we find a short circuit.
na hapo sasa kuna mkatiko wa stima,
And that's where we find people going out of their senses.
na hapo ndio tunapata watu wamepotokwa na akili.
If you are followed about deliverance,
Kama umewahi fuatilia kuhusu ukombozi, huwa tunaombea nafsi
we pray for the soul to be connected to the spirit.
ili ishikamane na roho.
How are you today?
Wewe uko aje leo?
Are you the way God made you to be?
Uko vile Mungu alivyokutengeneza?
Is the spirit communicating to your spirit?
Roho wako, roho wa Mungu anawasiliana na roho wako,
Or is your soul leading you?
ama unaongozwa na nafsi yako ama akili zako?
And your soul can take you to dangerous places.
Na akili zako zinaweza kukupeleka mahali hatari.
That is why in 2 Corinthians 5,
Ndiposa katika kitabu cha Wakorintho wa pili 5
it says, bring every thought to captivity and live righteously before the Lord.
inasema shika mateka kila wazo linalotembea katika maisha yako na utembee katika utakatifu na
So you have the ability
Kwa hivyo wewe uko na uweza kushika mateka,
to take captive, to bring your soul under the rule of the Spirit.
kuleta nafsi yako ikae katika utawala wa roho wako.
It's not a miracle.
Na sio ni muujiza.
It's a choice you make to win or to be defeated.
Wewe ndio utaamua kushinda ile vita ama kushindwa.
Let us look at the adulterous woman.
Hebu tutazame huyu mwanamke aliyekuwa
When she met Jesus,
wakati alikutana na Yesu,
and Jesus told him what he told her.
na Yesu akamwambia vile alivyomwambia.
It says that Jesus told this woman, go and sin no more.
Wakati Yesu alimalizana na huyu mwanamke mwenye alikuwa anamuosha na machozi, alimwambia enenda na usirudie kufanya dhambi.
Praise God.
Amen.
We are not told that he laid hands.
Hatuambii alimwekelea mikono,
We are not prayed that he told that he prayed over her.
hatuambii alimuombea,
But in short, he told her,
lakini kwa ufupi alimwambia nini?
you have the ability and the authority
Uko na uweza na uko na amri
to rule what is ruling you.
kutawala kile kilichokuwa kinakutawala.
And that's when you come back to your senses.
Na hiyo ni wakati unarudiwa na mawazo yako.
In Proverbs 3:5,
Katika Proverb 3 mstari wa 5,
I have many verses, so I have just written them for the sake of time.
niko na nafasi nyingi, lakini nimeziandika kwa sababu hatuna muda mwingi.
In Proverbs 3:5,
Katika Proverb ama katika Mithali 3 mstari wa 5,
it says, lean not on your own understanding.
usiegemee katika mawazo yako.
And I was looking at the word leaning.
Na nilikuwa naangalia neno kuegemea
It is relying heavily on something.
ni kuning'inia na uzito wote juu ya kitu.
So God knew
Na kwa hivyo Mungu alijua
our understanding can lead us astray.
ya kwamba kuelewa kwetu kunaweza kutupotoza.
So what are we supposed to do?
Kwa hivyo tunafaa kufanya nini?
It is listen to our spirits.
Ni kusikiza roho zetu.
Let the soul,
Wacha akili yako
which is the mind, the will, and the emotions, mawazo, nia,
ambako ni mawazo, kuamua na hisia zetu.
hisia zetu, to lean on the Spirit of God.
Tutegemee ama tuning'inie katika roho wa Mungu.
So another chapter we will read, which now stands on this message, is Proverbs
Tutasoma Mithali 1 mstari wa 22.
1:22. Now that one we will read.
Tunasoma Mithali 1 mstari wa 22. Mithali 1.
Proverbs 1 verse 22.
Oh, Mithali 1 mstari wa 22. Mstari wa 22 inasema, enyi wajinga, mpaka lini mtapenda kuwa wajinga? Mpaka lini wenye dharau watafurahia dharau zao, na wapumbavu kuchukia maarifa?
Praise God.
Amen.
When will you love your stupidity? When? Until when?
Ni mpaka lini utaendelea kupendelea ujinga wako?
It is what it is.
Hiyo ndio inamaanisha.
Ujinga ni nini?
Yeah, what is ujinga?
It is lack of senses.
Ni kupotokwa na akili.
How long will the simple love their simple ways?
Ni mpaka lini wajinga watapenda ujinga wao?
When will the pagan hear the gospel?
Ni wakati gani kafiri atasikia gospel?
Instead of being equipped for ministry,
Badala ya kupewa vifaa za kufanya kazi katika huduma,
every Sunday the Spirit of God is correcting us.
kila Jumapili tunakutana hapa kurekebishwa.
The Spirit is weeping.
Roho Mtakatifu analia.
When will you mature and go out?
Anauliza ni mpaka lini utakomaa ili uweze kuenenda nje?
We are here to be equipped to go out.
Tuko hapa tupashwe vifaa za kuenda kufanya kazi.
But it is us who are wasting the most time
Lakini sisi ndio tunapoteza muda mrefu sana.
being corrected,
Kila wakati ni kurekebishwa,
being taught to do What you know you should do.
Kila wakati unaambiwa ufanye kile kitu unajua ulikuwa unafaa kufanya.
The pagans are the ones who should hear the gospel now.
Wale ambao hawajajua Mungu ndio wanafaa sasa waambie yale mambo.
People who are living in ignorance.
Wale watu ambao hawana maarifa yoyote kuhusu Mungu, hawajui ukweli.
They don't know the truth. We know the truth, but we are just seated here, being rebellious and loving our simple ways.
Sisi tunajua ukweli, lakini tunakaa tu tukiwa wakatili na tukipenda tu maisha yetu ya ujinga.
So verse 23, it says,
Na mstari wa 23 inasema hivi,
repent at my rebuke, then I will pour out my thoughts to you.
inasema tubu kwa sababu ninakukemea
I will make known to you my teachings.
na nitakufundisha mafundisho yangu.
Praise God.
Amen.
When you repent, the Holy Spirit is ready
Wakati unatubu, Roho Mtakatifu ako tayari
to pour out his thoughts to you,
ili amwage mawazo yake katika mawazo yako na ili arekebishe roho wako.
to correct your spirit. The Spirit knows who you are.
Roho anajua wewe ni nani.
He knows why you are here.
Roho anajua ni kwa nini uko hapa.
The Spirit knows what you can do.
Roho anajua ni lipi unaweza kufanya na anajua unaelekea wapi,
And he knows where you are going. But you are not giving him space.
lakini haumpatii hiyo nafasi.
Every time you tell God,
Kila wakati unaambia Mungu,
I don't know what you created me for.
unamwambia mimi sijui uliniumba nifanye nini, eti niambie kile uliniumba nifanye,
Tell me what you want me to do. But it is only with your lips.
lakini tu ni kwa midomo,
Only few hours here in the service.
ni kwa masaa tu machache hapa tukiwa katika ibada, alafu ukirudi unakaa tu maisha yako ya kawaida.
Then you go back to your normal life. Do we come here for a show?
Je, huwa tunakuja hapa kujionyesha?
Why do we come in the house of the Lord?
Ni kwa nini sisi huja katika nyumba ya Mungu?
We are supposed to be warriors,
Si tunafaa kuwa shujaa wenye wanatoka nje, tukileta nyoyo za watu wengine, tukiwakaribisha kwa Mungu.
going out, reaching for the souls, winning them for God. And on Sunday we come here, we get re-energized, we get equipped again,
Alafu Jumapili tunakuja hapa, tunapewa nguvu mpya, tunapewa vifaa za kufanya kazi tena.
and then on Monday we go.
Alafu Jumatatu tunaondoka.
But we are here.
Lakini si ndio sisi hapa.
Let us look at Gideon
Hebu tumtazame Gideoni katika kitabu cha Waamuzi 6.
in Judges 6. In Judges.
Kitabu cha Waamuzi mlango wa 6. Waamuzi 6.
Now Gideon is here.
Hapa tunaona Gideoni.
It is a time when the children of Israelites
Huu ulikuwa wakati wana wa Israeli
were being afflicted by the Midianites.
walikuwa wanateswa na Wamidiani.
And now Gideon is somewhere hiding,
Na sasa Gideoni yako mahali amejificha, na ni kusaga anasaga ngano.
grinding his wheat and pressing his grapes to get wine.
Alafu alikuwa anafinya zabibu ili zitoe divai.
And from my assumption or from my thinking,
Na mimi nikitazama kwa mtazamo wangu,
I think Gideon was crying.
ninaona ni kama Gideoni hata alikuwa analia.
He was asking God,
Alikuwa anamuuliza Mungu,
what is happening to us?
ni nini kinachoendelea katika sisi?
Why do you let this happen to us?
Kwa nini unaruhusu hawa watu watutese?
As he was working, I see tears flowing from his eyes.
Alipokuwa anaendelea kufanya kazi, ninaona machozi ikimtoka machoni
And it drew an angel from heaven.
na ikavuta malaika kutoka mbinguni,
And the angel came and sat there.
na malaika akaja akaketi pale.
And the first thing he tells Gideon,
Na kitu ya kwanza alichomwambia Gideoni,
arise, O mighty warrior.
inuka wewe shujaa.
Praise God.
Amen.
And the thing that tells me he was crying is his reaction to the angel.
Na kile ambacho kinaniambia alikuwa analia ni vile alimjibu yule malaika.
Imagine he didn't even ask, who are you, my Lord?
Hata hakumuuliza huyu malaika, wewe ni nani?
He had no time for that.
Yeye hakuwa na hiyo wakati.
I think he came to realize later that this is an angel.
Nadhani hata alikuja kugundua baadaye, kumbe naongea na malaika.
Because when he is told he is a mighty warrior,
Kwa sababu wakati aliitwa shujaa mkuu, aliruka
he jumps out and started
na akaanza kutetesha na akaanza kulaumu Mungu.
accusing God. Let us read verse 12 and 13.
Hebu uone mstari wa 12.
No, in verse 13.
Mstari wa 13 unasema, Gideoni akamwambia, ewe Bwana wangu, Mwenyezi Mungu yuko pamoja nasi? Mbona mambo haya yote yanatupata? Yuko wapi? Yako wapi matendo yake ya ajabu ambayo wazee wetu walitusimulia wakisema, Mwenyezi Mungu ndiye aliyetutoa nchi ya Misri, lakini sasa Mwenyezi Mungu ametutupa na kututia mikononi mwa Mamidiani.
Praise God.
Ya
Wow. An angel is here.
malaika ndio huyu hapa.
You don't have even time to worship.
Hata hauna nafasi ya kumwabudu,
You just pour yourself out.
unaongea tu kilicho rohoni mwako.
And that is what we do.
Na hivyo ndivyo huwa tunafanya.
When you get yourself in trouble,
Wakati unajipata katika shida,
you always, always have somebody to blame.
kila wakati uko na mtu wa kulaumu.
When you read this story, it is God who had allowed the Midianites to afflict them
Ukisoma hii hadithi inaonyesha ni Mungu aliyekuwa ameruhusu Wamidiani watese Waisraeli
because they had gone out of his way.
kwa sababu walikuwa wamepotoka katika njia zake,
And he called an enemy to afflict them so that they may remember God.
na akaita adui akuja watese ili wamkumbuke yule Mungu.
From the time we were at Mama Keyo's place,
Kuna wakati tulikuwa kwa Mama Keiro.
from that time, my ear has been blocked completely.
Kutoka huo wakati sikio langu limekuwa limefungana.
I cannot hear from my left side.
Mimi siwezi sikia kutoka upande wangu wa kushoto.
And I was praying, what is happening?
Na nimekuwa nikiomba nikiuliza ni nini inatendeka?
God, heal me.
Mungu niponye.
What is happening to me?
Ni nini inatendeka kwangu?
And on Friday when I came here,
Na wakati nilikuja hapa Jumatano kuomba,
Pastor told me, you know you are not sick.
Pastor aliniambia unajua sio mgonjwa,
It is God who wants your attention.
Mungu ndio anataka umusikize.
So when God calls you,
Kwa hivyo Mungu anapokuita wewe ukiwa katili,
you be rebellious, he will always have a way to bring you down to your knees.
yeye ako na njia ya kukufuruta chini.
Now I am eager to hear every word that can heal me.
Sasa niko tayari kusikiza tu lile neno lenye linaweza kuniponya.
It is easier to get angry at God
Ni rahisi sana kukasirikia Mungu
other than taking responsibility
badala ya kuchukua jukumu na uamuzi wako.
of your choices that brought you to the situation you are in.
Badala ya kuchukua jukumu urekebishe kenye kimekupeleka mahali uliko leo.
And you never asked him before you made the choices that you made.
Na imagine wakati ulikuwa unafanya yale maamuzi ya yale yamekufikisha pale, huko umeuliza Mungu.
Pastor has known my journey.
Pastor amejua safari yangu.
She is my friend and my confidant.
Yeye ni mhubiri wangu na ninampatia siri zangu.
And she can know where the whip came from.
Na anaweza kujua ni mahali gani kiboko kimetokea.
Praise God.
Amen.
It is easier to get angry at God other than taking responsibility of your choices that brought you to the situation you are in.
Ninasema ni rahisi
It is easier to get angry at God other than taking responsibility of your choices that brought you to the situation you are in.
ni rahisi kukasirikia Mungu badala ya kuchukua jukumu urekebishe kile ambacho kimekuweka katika hiyo hali.
Did you ask God before you did what is making you cry right now?
Nao wakati ulipoenda kufanya kile kitu ambacho kinakufanya ulie sasa, ulimuuliza Mungu wala ufanye ama usifanye?
Did you involve the Holy Spirit?
Uliuliza Roho Mtakatifu akusaidie?
Because in the Proverbs that we have read,
Na kwa sababu katika Mithali ambayo tumesoma,
that is Proverbs 22, when you read there at verse 1,
ambako tumesoma 1 mstari wa 22,
it says that wisdom is crying out
inasema hekima inalia
at every crossroad,
na inalia katika njia panda,
but there's nobody to hear.
lakini hakuna mtu anasikiza.
But when things go wrong,
Lakini wakati mambo inaenda mrama, sisi ndio hao kulia, tukiuliza Mungu ni kwa nini.
we are here crying and asking God why. We think that bringing a little bit of God in our situation,
Huwa tunafikiria nikileta tu Mungu kidogo katika hali yangu.
if I come here and worship for 20 minutes,
Kwa hivyo nikikuja hapa nimwabudu Mungu dakika 20, niombe dakika 10
I pray for 10 minutes, I hear the word for 20 minutes,
na nisikize neno dakika zingine 10, hiyo imetosha.
it is okay. It doesn't work that way.
Haifanyi kazi hivyo.
We say this is the house of the Lord.
Tunasema hii ni nyumba ya Mungu.
Does God live
Tunatafuta pasta tuombee.
Praise God.
Bwana sifiwe.
What have you done?
Ni nini hiyo umefanya?
Are you taking responsibility?
Je, unachukua jukumu?
Why are you living in your ignorance?
Kwa nini unakaa bila kuelewa?
On Sunday we were told you can plant and uproot things in your life.
Jumapili tuliambiwa unaweza kupanda na unaweza kung'oa pia mambo katika maisha yako, lakini tuko hapa tu tume relax,
But we are here reluctant, waiting for fate to take care of things.
tukingoja tu mambo ijipeleke kwenye itajipeleka,
We are heading for a very bad place.
tunaenda mahali pabaya zaidi.
Praise God.
Amen.
The Israelites were in this situation because of sin. So we are going back to the story of Gideon.
Sasa tukirudi katika ile hadithi ya Gideoni, huu wakati wa Israeli wako katika hali hii kwa sababu ya dhambi,
But one man humbled,
lakini mtu mmoja akanyenyekea,
and in an instant,
na kwa dakika tu chache alipatiwa kusudi.
he was given purpose. You don't know why you are here.
We ujue ni kwa nini uko hapa, ujue ni kwa nini uliokoka.
You don't know where you got born again. I was looking at my books.
Nilikuwa natazama vitabu zangu, mi huandika vitabu mingi sana, na nikakuja mahali niliandika poem moja
I write so many books. And I came across a poem, Why Am I at KOH?
ambako nilikuwa nimeuliza kwa nini niko katika kanisa ya KOH.
And when I read,
Na wakati nilisoma hiyo poem nililia machozi,
I cried. As that time, the Spirit was so sharp in me.
kwa sababu wakati nilipokuwa ninaandika Roho alikuwa ameangaza sana ndani yangu.
I had a clear vision
Nilikuwa naona maono vizuri kabisa, kwa sababu gani niko hapa.
of why I'm here. But along the way,
Lakini nilipoendelea nikapotokwa na akili zangu, nikatoka ndani yangu, nikakosa kuendelea kutegemea Roho wa Mungu, nikaanza kutegemea na mimi mwenyewe, na mambo yangu ilienda vibaya sana.
I got out of my senses. I went out of myself. Stopped depending on the Spirit and started depending on myself. And things went very wrong. So verse 14,
Mstari wa 14 unasema,
the angel of the Lord is telling Gideon,
malaika wa Mungu anaambia Gideoni,
go in the strength you have.
nenda kwa uwezo ulio nao.
Praise God.
Yeah.
The angel of the Lord is giving Gideon purpose.
Sasa ni Gideon anapatiwa kusudi na malaika wa Mungu, enda ukapige wa Midiani,
Go and fight the Midianites. Not in the strength I give you,
na sio kwa ile nguvu ninakupatia leo.
but in the strength that you already have.
Utaenda na ile nguvu iliyoko ndani yako.
You have all it takes
Wewe uko na kile kinachohitajika ili ubadilishe mahali hapa.
to change this place. You have all it takes
Wewe uko na kile kinachohitajika
to change the atmosphere of this place.
ubadilishe hali ya anga ya mahali hapa.
Go in the strength you have.
Enenda kwa ile nguvu iliyoko ndani yako.
People are waiting for miracles.
Watu wanangojea miujiza, wanangojea ishara, lakini nasema I'm sorry,
They are waiting for wonders. But I'm very sorry. Wonders are for the pagans,
ni kwa sababu wenye hawajui Mungu ndio huonyeshwa ishara ili waweze kuamini.
so that they can believe. What else do you need so that you can believe?
Wewe unafaa kufanyiwa nini tena uweze kuamini?
Go in the strength that you have.
Enenda na ile nguvu iliyoko ndani yako.
The richest place on earth is in the cemetery.
Na mahali ambapo pana utajiri mwingi sana ni kwa makaburi.
I heard this from the servant of God, Myles Munroe.
Nilisikia hii kutoka kwa mtumishi wa Mungu anaitwa Munroe.
People die pregnant with dreams,
Watu wanakufaga wakiwa na mimba kubwa ambazo za utajiri mwingi.
pregnant with potentials,
Wanakufa wakiwa na uweza.
unrecorded music,
Wanakufa na nyimbo zao hazijawekwa kwa kanda.
unfulfilled dreams,
Wanakufa na ndoto ambazo hazikutimia, wakingojea waone ishara.
waiting for a sign. Others are afraid.
Wengine ni uoga tu.
Others are just lost in sin, never realizing their God-given purpose.
Wengine wamepotezwa katika dhambi na hawajui kuna vipawa wamepewa na Mungu.
But I refuse to die with my potential.
Lakini mimi nakataa kukufa na uweza wangu.
I will unleash it in the mighty name of Jesus.
Nitaitoa ifanye kazi katika jina la Yesu.
I refuse to live in complacency.
Nimekataa kukaa katika kugandamizwa.
I refuse to stay in ignorance.
Nimekataa kukaa bila kuelewa.
God has burnt a lot in me
Mungu amechoma mambo mengi sana ndani yangu, ati niendelee nikikaa tu vile,
to live just a normal life, to walk through life defeated.
Sisi hatuhitaji kuwekelewa mikono.
We just need to come back to our senses.
Sisi tunahitaji kurudiwa na mawazo yetu.
The greatest tragedy on earth
Ile hatari kubwa sana katika ulimwengu ni kupoteza muda na kupoteza nguvu.
is wasting time and wasting potential. Time is never required.
Ukipoteza muda hautaupata tena.
I don't have forever to accomplish my destiny.
Siko na muda wote wa kutimiza hatima yangu.
Time is running out.
Muda unayoyoma haraka,
And when times run out,
na wakati muda unaisha,
it makes you think twice.
inakufanya ufikirie mara ya pili.
God created time
Mungu alitengeneza muda
so that I cannot take life for granted.
ili nisichukue maisha kikawaida.
So we shall read Ecclesiastes 3:1.
Tutasoma Mhubiri 3 mstari wa kwanza.
Oh, it is in every season there is a purpose.
Inasema katika kila wakati kuna kusudi.
Let us read Ecclesiastes 3:1. I did not. What does time require me to do right now?
Sasa wakati nilio nao, kulingana na wakati nafaa kuwa nafanya nini?
How much time is left for me?
Nimebakisha wakati kiasi gani?
I was hearing to Myles Munroe.
Nilikuwa nasikiza Munroe mara tena
And back in 1990,
na nikasikia mwaka wa 1990
he made a statement that made me tremble.
kuna jambo alitangaza lenye litingiza moyo wangu.
He said, I don't have much time on this earth.
Alisema mimi sina wakati mwingi duniani, na nikashindwa,
And I wondered, how did he know it?
alijuaje?
He didn't have much time.
Yeye alijuaje hakuwa na muda wa kutosha?
And he used his time well.
Na yeye alikuwa ametumia muda wake vizuri sana.
This man got born again at the age of 8.
Huyu mhubiri aliokoka akiwa na miaka 8.
Started reading the Bible and understanding at the age of 12.
Akiwa miaka 12 alikuwa amesoma Biblia na alikuwa anaelewa vizuri.
At the age of 20, he was in ministry.
Akiwa miaka 20 alikuwa ameanza kufanya kazi ya Mungu.
He understood.
Alikuwa ameelewa.
He didn't have much time
Alielewa hayuko na wakati mwingi,
because his spirit was connected to the Spirit of God.
kwa sababu roho wake alikuwa ameshikamana na roho wa Mungu.
How much time is left for you?
Wewe umebakisha muda gani?
Proverbs 90:12 says,
Mithali ya 19:12 nasema,
teach me to number my days.
nifundishe kuhesabu masiku zangu.
Oh God, teach me to number my days.
Ewe Mungu, nifundishe kuhesabu masiku yangu.
Praise God.
Amen.
What if Angela said, I will sing when I am 40 years?
Na kama yule dada mwimbaji Angela alisema ako na miaka ingine 20 ya kuimba,
What could have happened?
ni nini ingetendeka?
All the songs could be in the grave.
Zile nyimbo huwa tunasikiza zingekuwa sasa kwa kaburi.
How much time do you have to fulfill the God-given purpose?
Wewe uko na masiku mangapi ili utimize kusudi la Mungu la maisha yako?
I was asking myself, what if Jesus delayed to get into ministry?
Mimi mwenyewe nilikuwa najiuliza, na kama Yesu angechelewa kuingia katika huduma,
He could have missed purpose.
unajua angepoteza kusudi lake la kuzaliwa.
But at 12 years,
Lakini katika miaka 12 yeye alikuwa amejua kusudi lake, mpaka akaambia mama yake, kwani wewe haujui
he knew his purpose. He even told the mother, don't you know? This is the house, I was in the house of my father.
ninafaa kuwa katika nyumba ya baba yangu?
What you don't know, you don't know because you have not sought the Spirit of God.
Kile ambacho haujui, kile ambacho hujui ukijui kwa sababu roho wako hamtafuti roho wa Mungu.
The worst thing more than death is life without purpose.
Kile ambacho ni kiovu sana na kibaya sana katika maisha ya mwanadamu sio kifo, lakini ni kutokuwa kusudi lako la kuzaliwa.
The greatest question you have to answer
Ile swali kubwa sana utajibu
before it is too late,
kabla muda uyoyome ni kwa nini mimi niko?
why am I here? Come back to your senses and ask yourself,
Hebu kubali urudiwe na mawazo yako, ujiulize, kwa nini niko hai?
why am I?
Why am I?
Proverbs 19:21.
Mithali 19 mstari wa 21.
I just quote, many are the plans in a man's heart,
Yani takuwa. Mipango ni mingi katika moyo wa mwanadamu,
but it's the purpose of God that will prevail.
lakini kusudi la Mungu ndio litawezekana.
You can go on planning everything.
Wewe unaweza kupanga
Be this.
Nataka kuwa hiki, nataka kuanza hii biashara.
I want to start this business. But let me tell you, only the purpose of God will prevail.
Lakini wacha nikwambie, ile kusudi la Mungu kwa maisha yako ndilo litakalosimama.
You can do a lot of work, and in the end, God tells you, that's not what I wanted you to do.
Unaweza kufanya kazi mingi sana, lakini mwishowe Mungu anakwambia sikuwa nimekuita ufanye yale mambo.
That is very worrying.
Itaweza kuwa huzuni kubwa
Investing a lot of time,
ukiwa umewekeza muda wako mwingi sana,
and you find it was not it.
alafu upate huo muda wako wote, kile ulichokuwa unafanya sio kenye ulikuwa unafaa kufanya.
This calls for prayer.
Sasa hii ni lazima tuombe.
We are saying, let's pray.
Tunasema hebu tuombeni, hebu tuende katika magoti.
Let's go on our knees. But unless you know purpose,
Na kabla haujajua kusudi,
you shall not have a platform to lay your prayer.
hautakuwa na sababu ya kuomba.
You shall be the man that the Bible says, throwing the anarusha ngumi hewani.
Utakuwa yule mtu ambaye anarusha ngumi nyingi sana, lakini hakuna kitu anagonga, kwa sababu haujui unataka nini,
Because you don't know what you want. You don't know the doors to pray God to open.
haujui ni milango gani unataka Mungu akufungulie.
You are just there praying.
Wewe uko tu pale ni kuomba.
And that's why many prayers
Na ndiposa maombi nyingi
in the presence, they are noise.
zinakuanga ni kelele,
Because they are not purpose-driven prayers.
kwa sababu ni maombi ambayo hayana malengo.
Imagine an angel is sent alongside you
Na hebu fikiria malaika amesimama hapo mbele yako
to equip you to enter in purpose.
ili akupatie vifaa za kuingia katika kusudi lako,
And you think you are waiting on God to do something,
na wewe unafikiria unangoja Mungu afanye kitu,
but God is waiting on you to surrender.
naye Mungu anakungoja ujikabidhi kwake.
Tell me, God, what you want with my life.
Uambie Mungu, niambie kile unataka nifanye na maisha yangu, niongoze katika njia zako, ninajiachilia.
Lead me in your ways, Lord. I surrender. And in that instance, the Holy Spirit starts loading purpose in you.
Lakini ule wakati Roho Mtakatifu ataanza kuweka kusudi ndani ya roho yako,
He starts downloading destiny bit by bit.
ataweza sasa kufungua ni mahali hatima zako,
And when you look back, you will say it was the Lord.
na utakapoangalia nyuma utasema kweli huyu ni Bwana.
Well, the best way to waste time is not knowing purpose.
Yeah. Ule wakati mzuri sana wa kupoteza muda ni kutojua kusudi lako.
Don't be cheated that God must use you.
Wacha usidanganyike ya kwamba ni lazima Mungu akutumie.
He called you, yes.
Yeah, ni kweli alikuita.
He called Saul also.
Hata Saul alikuwa amemuita.
He called Eli.
Alikuwa ameita Eli.
And they were not his only options.
Na sio tu wale wangetumika.
Look at the man of God crying, saying, God, kill me, I'm the only one.
Hebu angalia Elijah akilia, Mungu niue, mimi tu ndio nimebakia.
And God tells me, I'm sorry.
Naye Mungu anamwambia, ole wako, niko na 700.
I have 7,000. You are not the only one who can do what God wants you to do.
Sio wewe tu unaweza fanya kile Mungu anataka kifanyiwe.
Just sit there.
Wewe kaa tu pale.
Stop seeking for purpose and you will see what happens.
Wewe kosa kutafuta kusudi lako kuhusu maisha yako.
God will raise somebody else on your place.
Mungu atainua mtu mwingine na atatekeleza kile ulifaa kutekeleza.
Praise God.
Bwana asifiwe.
God is eternal,
Mungu ni wa milele
and one day is like 1,000 years to him.
na siku moja kwake ni kama siku 1000.
We are not under law.
Sisi hatuko chini ya amri.
Jesus set us free,
Yesu alitukomboa katika amri.
but we abuse our freedom.
Lakini ile uhuru tulipatiwa na Yesu tunaitukana.
We abuse our freedom.
Tunatukana uhuru tuliogharamiwa na Yesu.
Freedom does not mean you do what you want to do.
Kuwa na uhuru si kumaanisha ufanye tu kile unataka kufanya.
I was speaking to my sister, Auntie Jane,
Nilikuwa naongea siku nyingine na dada yangu Auntie Jane, na alikuwa ananiambia
and she was telling me, the place where I worship,
mahali ambako ninaabudu,
if you are late for morning prayers,
ukichelewa masaa ya maombi ya asubuhi unafungiwa nje.
you are locked outside. It may seem very beautiful,
Inaweza kuonekana ni kitu maridadi
and it may seem as a very good thing,
na inaweza kuonekana kitu Sana, lakini hiyo ni amri.
But that is law. When we put a paper on that door
Tukiweka karatasi pale kwa ule mlango
and say by 7 people should be here,
na tutangaze kama saa moja ikifika kila mtu awe amewasili.
imagine people will embrace it.
Na unajua watu watatii.
They love law.
Watu wanapenda kutawaliwa.
And that is what brings us, it brings us to a cult.
Na hiyo ndio inatuleta ya kwamba hatumwabudu Mungu, tumejitengenezea mitindo ya kuabudu Mungu.
In this place, we are very free.
Mahali hapa tuko na uhuru mwingi.
Come for Wednesday fellowship if you will.
Kuja katika ibada ya Jumatano ukitaka.
Come for Friday prayers if you will.
Kuja maombi ya Jumatano ya Ijumaa ukitaka.
Come early on Sunday morning if you will.
Kuja asubuhi mapema kwa maombi ukitaka.
But what do we do?
Lakini tunafanya nini?
We abuse our freedom.
Hiyo uhuru tunautumia vibaya, tunautukana.
If you don't, I have been researching more and more and listening to this man of God.
Ni kama nimekuwa nikifanya utafiti sana na kusikiza huyu mtu wa Mungu.
And he was saying, if you don't know the purpose of something,
Na alikuwa anasema kama haujui sababu ya jambo fulani utaitukana tu ama ya.
you will abuse it. Praise God. And he was saying, if you don't know the purpose of having a husband,
Na alikuwa anasema na kama haujui sababu ya kuwa na mume,
don't pray for one.
wacha usiombe upatiwe mmoja.
If you don't know the purpose for money,
Kama haujui sababu ama kusudi ya pesa, wacha kuomba pesa.
don't ask for money. And something struck me.
Na kitu ikanigonga.
He said, you can abuse your pastor.
Unaweza kutukana mchungaji wako.
Done that?
Tumefanya hivyo kweli?
Have we not done that?
Tumefanya hivyo.
Come Wednesday, there is a crusade here.
Kujeni Jumatano kuna crusade pale.
You find the woman of God there alone.
Unapata mama wa Mungu pale peke yake pa.
Wednesday, we are going to look at the young men out there.
Na Jumatano kuna vijana tunahubiria kule chini.
She is alone.
Tena ndio huyo peke yake.
She only have one Gehazi,
Ako na Gehazi mmoja, Elizabeth ama Alex.
Elizabeth. Believe you me, she has become her Gehazi.
Amini. Amekuwa Gehazi.
Where are you?
Wewe unakuanga wapi?
What is your purpose?
Wewe kusudi lako ni gani?
Is this your church?
Je, hii kanisa ni yako?
Now we are here receiving the word of God.
Sasa leo tuko hapa tukipokea neno la Mungu.
What have you contributed to it?
Wewe umechangia nini?
We are supposed to be wood,
Tunafaa kuwa ukuni,
hot and fiery.
tukiwa na moto na ambao unawaka sana, ili tunapokuja pamoja,
So when we come together, the signs and wonders that we want,
zile miujiza na ishara tunahitaji, hatutakuja kuziombea, hatutaitisha,
we will not pray for them. We will not ask, because it is the will of the Father to do it.
kwa sababu mapenzi ya Mungu ni kufanya vile,
But we are doing like the nations.
lakini si tunafanya kama ulimwengu.
We are seeking, we are asking.
Tunatafuta, tunatuuliza.
That should come automatically in the house of the Father.
Hizi zinafaa kukuja kwa kumtiririko katika nyumba ya Mungu.
Don't say our church is boring.
Wacha kusema kanisa letu lina boo.
You have not prayed for it.
Wewe umeomba.
Don't say there are no signs and wonders here.
Wacha kusema hapa hakuna ishara na miujiza.
What fire have you brought to this altar?
Moto wako ulioleta uko wapi?
What you do is you come very cold,
Wewe unakuja na baridi yako, ukiwa na umenyeshewa uko hata unaroa maji.
very wet, and the 2 or 3 wood that are already on fire,
Sasa kuni mbili zenye tunapata hapa zikiwa na moto.
you pour your water on them.
Sasa umekuja uko na maji na baridi yako, si unazima hiyo kuni mbili.
And the service grow very cold.
Na ibada inakuwa baridi.
If you want the woman of God to be powerful,
Kama unataka mtumishi wa Mungu akuwe na nguvu, shika mikono yake.
hold her hands. If you want this altar to have power,
Ukitaka haya madhabahu ikuwe na nguvu, wewe omba.
pray. Pray.
Omba.
Know your purpose.
Jua kusudi lako.
That's why you are very different.
Na ndiposa wewe ni mtu tofauti.
You are different from your siblings.
Wewe sio kama ndugu zako ama dada zako.
You don't think the way they think.
Hufikiriangi venye wanafikiria,
And that is for a purpose.
na ni kwa kusudi fulani.
And if you don't realize it,
Na kama hautaitambua, Mungu ataiondoa ndani yako.
God will take it from you. I was looking at my family.
Nilikuwa natazama familia yangu.
I It's a very sad story.
Na ni hadithi ambayo ina huzuni mwingi.
I was looking at our firstborn brother.
Nikatazama ndugu yangu mzaliwa wa kwanza ni mgonjwa, ako na kupagawa akili.
He is sick in the head. I look at my second-born sister.
Nikatazama dada yangu wa pili,
She is 43 now, never married.
ako na miaka 43 hajawahi olewa.
My third-born brother,
Nikatazama mzaliwa wa tatu wa kwetu, yetu ni mlevi.
just a drunkard. I am the fourth-born.
Mimi sasa ndio wa nne.
My last-born sister,
Na dada yetu wa mwisho
she's living with HIV.
ako na ukimwi.
Why God? Why me?
Ni kwa nini Mungu alinichagua mimi?
Why have you preserved me?
Ni kwa nini ulinilinda?
Why am I so different?
Ni kwa nini ni tofauti kwa familia hiyo?
It is not in vain.
Sio kwa bure, ni kwa sababu fulani.
It is for a purpose. And if I recognize my God-given purpose,
Na nikitambua kusudi langu la kiungu,
I will be healing even to my family.
nitakuwa uponyaji hata kwa familia yangu.
The Bible says the creation is awaiting
Biblia inasema uumbaji unangojea
for the realization of the children of God.
wana wa Mungu wapate kuelewa.
I don't want to go to heaven and Jesus says,
Na sitaki kwenda mbinguni Yesu akaniambie
you carried the healing of your sister.
ulikuwa umebeba uponyaji wa dada yako, haukufanya lolote.
You did nothing. You carried the healing for your brother
Ulibeba uponyaji wa ndugu yako na hakuna kitu ulifanya.
and you did nothing. I pray that God will make me realize
Ninaomba Mungu atanisaidia nielewe
my God-given purpose.
kusudi la kiungu kuhusu maisha yangu.
And that's why I feel guilty doing things, other things people do comfortably because I'm different.
Na hiyo ndio inanipatiaga hukumu kwa moyo wangu wakati najipata nafanya kama watu wengine na ninatoshereka.
I can't fit in even if I try.
Mimi siwezi nikatoshereka nikiwa nafanya kama watu wengine.
I tried being a drunkard.
Nilijaribu kulewa, haikunisaidia.
It never worked. I tried going into the streets of Koinange.
Mimi nilienda kutafuta umalaya,
God brought me out of there with fire.
Mungu alinitoa huko kwa nguvu nyingi.
And I asked God, why me?
Na nikauliza Mungu, ni kwa nini?
Because I have a purpose.
Ni kwa sababu niko na kusudi.
I was set apart.
Mimi niliteuliwa.
God meant for me to be different
Mungu alimaanisha mimi nikuwe tofauti,
because I'm a prophet to the nations.
kwa sababu mimi ni nabii kwa mataifa.
I knew God before I knew my mother.
Nilijua Mungu kabla nimjue mamangu.
David says, at my mother's breast,
Daudi anasema katika matiti za mama yangu ulinifundisha kukutegemea.
you taught me to trust you. There are truths
Ni kuna kweli
only the Spirit of God can understand.
Roho tu wa Mungu ndiye anayeelewa.
But I have slept and let the flesh take over.
Lakini nimelala na ninaruhusu mwili unitawale.
Lord, help me to come back to my senses
Mungu nisaidie nirudiwe na mawazo yangu na nijue mimi ni nani.
and know who I am. Help me not to run with the other people.
Nisaidie nisikimbishane na watu wengine.
Sometimes we find comfort in saying in Kikuyu, ngirabu yakwa nĩ njore.
Kuna wakati huwa tunajituliza moyo kwa kujiambia vile Wakikuyu wanasema mchoro wa maisha yangu umechorwa.
And it is very true.
Na ni kweli,
You are predestined.
wewe umelengwa mahali utaenda.
God prepared for your destiny before you started.
Mungu alitangaza hatima yako kabla uumbike.
But the saddest thing is,
Lakini jambo la huzuni ni hili,
He have given you the will and the choice to choose.
amekupatia kupenda na kuchagua.
Will you follow my way
Anakuuliza swali, wewe utafuata njia zangu
that will lead to your destination because it is there?
ambazo ndio zitakupeleka katika hatima yako,
Or will you follow your will and your mind?
ama utachagua kuongozwa na mawazo yako na mafikira zako?
Being predestined makes you think twice.
Kukua ya kwamba Mungu amelenga kile utakachokuwa kunafaa kukufanya ufikirie tena.
It makes you remain on the knees
Inafaa kukufanya ukae kwa magoti kila siku kiuliza.
every day asking, Lord, did I drift away?
Unauliza, je, nimetoka katika njia zako?
Lord, is there a hole ahead?
Na Mungu, hapo mbele nikienda
Before it begins.
Nipatie nguvu ya kuamkia kesho kabla kesho ifike.
But we always wake up when everything has gone wrong.
Lakini kuna mara nyingi sisi huamka wakati mambo imeharibika kabisa.
Wake up from slumber
Amka katika usingizi na urudiwe na mawazo yako.
and come back to your senses. So we will close with Ephesians 5. Hiyo tutasoma because we are closing there now.
Tunafunga na Waefeso 5. Waefeso 5 ndio tunafunga nayo. Ephesians 5 ndio somo la mwisho. Waefeso mlango wa 5
We shall read 8 to 17.
mstari wa 8 mpaka wa
We will close there.
yeah.
Nisome Ephesians 5, 8 to 17. 5, 8. Zamani nyinyi mlikuwa gizani, lakini sasa nyinyi mko katika mwangaza kwa kuungana na Bwana. Ishini kama watoto wa mwanga, maana matokeo ya mwanga ni wema kamili, uadilifu na ukweli. Jaribuni kujua yale yanayompendeza Bwana. Msishiriki katika matendo yasiyofaa ya giza, bali yafichueni. Mambo yanayotendwa kwa siri ni aibu hata kuyataja. Lakini kila kitu kikifichuliwa na mwanga, ukweli wake hudhihirishwa. Na kila kinachodhihirishwa huwa mwanga. Ndiyo maana maandiko yanasema, amka wewe ulalaye, fufuka kutoka kwa wafu, naye Kristo atakuangazia. Basi muwe waangalifu jinsi mnavyoishi. Msiishi kama wapumbavu, bali kama wenye hekima. Tumieni vizuri muda mlio nao, maana siku ni mbaya. Praise God. Praise God.
Amen.
Msiishi kama wapumbavu. Don't live a purposeless life.
Tusikae maisha bila kusudi.
The first thing we find in that verse, it is telling us to pray.
Kitu cha kwanza tumepata katika yale maandiko ni ya kwamba tuombe,
We should align ourselves with the Spirit of God.
tushirikiane vizuri na Roho wa Mungu,
We should not be ignorant.
tusiwe wapumbavu,
We should not waste time.
tusipoteze muda
And we should find out our purpose.
na tujue kusudi letu ni gani.
My final thoughts for this message.
Mafikira yangu ya mwisho kwa huu ujumbe,
Life begins when you find purpose.
maisha huanza unapojua kusudi.
I am better than my circumstances telling me.
Mimi ni mwema kuliko vile hali yangu inaniambia.
Because Gideon thought he was just a farmer.
Kwa sababu Gideon alijifikiria yeye ni mkulima tu,
But when light shone upon his life,
lakini wakati mwangaza uliangaza juu ya maisha yake,
he knew he was no longer a farmer.
alijua mambo ya ukulima umeisha.
Find purpose in life.
Tafuta kusudi lako.
Drop your wheat.
Wewe wachilia ngano zako, chukua upanga,
Take the sword. Fight for your destiny.
pigania kusudi lako, rudiwa na mawazo yako.
Come back to your senses. That's the cry of the Spirit today.
Hiyo ni kilio ya Roho Mtakatifu siku ya leo.
Don't live in ignorance.
Usikae kama mpumbavu, usipoteze muda ukifanya kile ambacho Mungu hajakwambia ufanye.
Don't waste time doing what God has not told you to do. Come back to your senses.
Rudiwa na mawazo yako.
And may the Lord bless you.
Amen.
Amen.